Nini maana ya itikadi kali?
Yeah.
Yaani itikadi kali maana yake ni kuswali swala tano. Itikadi kali maana yake ni kuvaa hijabu kwa wanawake. Itikadi kali ni kusema kwamba mimi nimependa niongozwe na mfumo huu. Yaani Watanzania leo tukichagua mfumo wetu wa kuendesha nchi yetu tunakuwa ni itikadi kali, kwa sababu Wairani wamepiga kura asilimia zaidi ya 90 na wamepiga kura, wananchi wakasema tunataka jamhuri ya Kiislamu, tuendeshe kwa mfumo wa Kiislamu. Sasa hii jamhuri wanapotokea watu asilimia 90 ya wananchi wamesema tunataka Qur'ani ndiyo ituongoze, kwa maana kwamba kwenye nchi yetu kutakuwa hakuna kamari, kwenye nchi yetu kutakuwa hakuna pombe, kuwa hakuna night club. Yani hiyo ndiyo siasa kali.
Mtazamo.
Sasa ndio kama ninavyosema, unajua unapo kwenye Uswahili tuna maneno mazuri, tunasema unapotaka kumuua mbwa mpe jina baya. Mbwa unampa jina la kichaa, mbwa kichaa.
Mbwa kichaa.
Ukishampa mbwa kichaa basi umepata sababu ya kumuua.
Una haki ya kumtupia lolote.
Kwa sababu siasa kali ninavyojua mimi, siasa kali ni wale wanaovaa mabomu alafu wanakwenda kujilipua misikitini kwa watu wasiokuwa na hatia. Siasa kali, tumeona magurupu ya Alshababu Kenya yamesimamisha gari linawashusha watu gari miaka nyuma iliyopita. Wanakuambia wewe soma Suratul Fatiha Qur'ani, ukisoma unapona, ukiacha kusoma unachinjwa. Hizo ndio siasa kali. Lakini watu ambao wameamua wakae kwa mfumo wao waliojichagulia wao na wanapiga kura, sio dikteta, la, wanapiga kura, wanachaguana. Unasema vipi hawa na msimamo mkali? Lakini ndio hivyo, kama nilivyosema mwanzo kwamba dunia imekosa hakimu, dunia imekosa msimamizi, dunia imekosa muangalizi. Kwa hivyo yoyote mwenye nguvu anaweza kuwa msimamizi.